Crey akikwazika hatuyaoni kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Crey mambo yake ni private.
Yeah, mambo yangu private huwezi kuona.
Okay.
Yeah, utaona ambayo nimekuruhusu kuyaona, ambayo sijakuruhusu utayaona.
Kitu gani ambacho Gigy alisha kukufanyia ukakwazika ukasema da bana Gigy hapa amezingua ni dai bana mimi sijui nifanye najutia haya mahusiano. Si kwamba umeona sasa Gigy leo kakia amekitifua kinoma noma.
Hakuna.
Hakuna. Kweli?
Ingekuwepo ningekuwa nishaachana naye.
Ah.
Kweli.
Pia.
Kweli.
Bana yeye. Kwa mara ya kwanza. Crey.
Na ya mwisho.
Na ya mwisho.
Ndio.
Ya mwanzo na ya mwisho. Hii ya juzi hujakwazika kweli bwana Lukamba alivyokuwa anabambia pale nyuma, yani yuko busy bwana Lukamba tu. Sema na tumeona ile clip imeenda viral.
Story zile zile. Si ndio?
No, nachozungumzia kwa sababu
Sikia nikwambie mwanangu, sawa. Watu tuna mambo mengi ya kufikiria. Sawa? Biashara zinatumiza vichwa, mizigo bandarini inatumiza vichwa. Haya mambo sio ya kufuatilia, yaani mambo sio ya kunipotezea muda au kuwapotezea muda hata nyie. Sometimes watu inabidi mkue alafu mwache ushamba. Sawa? Kuweni smart, wazeni vitu vya msingi, fanyeni kazi, sio hivi vitu. Kwa siwezi kuongelea, niko busy na mambo yangu.
Crey, kwani Lukamba pia ni mshikaji wako eh? Huwa mnakutana kutana mna ball nini Kinyamwezi mara moja moja. Kinyamwezi.
Achana na stories za kishamba bro. Achana na majina ya kishamba.
Ushamba tena?
Watu tuna exposure, watu tumetembea, watu tunafanya vitu vingi. Tuna tabia nyingi ambazo hazionekani au hazijulikani, ambazo hata za Kitanzania. Umeelewa? Nawaza kazi, nawaza biashara yangu na familia. Haujui kama naitwa baba, uelewi?
Maira huyu, baba Maira au kuna mtoto mwingine?
Shamba bro.
Lukamba sema kakosea, lakini unatakiwa kuombe msamaha.
Kwa maana kama unakuwa kama sio Mnyamwezi.
Si umesema Kinyamwezi na kwani
Sasa sio Unyamwezi, huu sio Unyamwezi sasa. Huu ndio ushamba nilikuwa naongelea. Tuwe serious bro.
sikia Baba Maira, tumalizie hii hapa ya mwisho. Niko na mshikaji wangu Crey. Kama unavyojua bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nimeona nimtafute mshikaji wangu leo Crey tuweze kupiga story. Crey, inakuwaje?
Kama kaa mwanangu.
Uko fresh?
Kabisa.
Tuseme mume halali wa Gigy au ni mchumba halali wa Gigy au boyfriend halali wa Gigy?
Mume halali.
Mume halali.
Yeah.
Hivi kumbe umeshafunga ndoa?
Ndio.
Lini hiyo?
Hajakwambia?
Hapana, mimi hajaniambia.
Basi. Haikutangazwa hiyo.
Okay. Amefunga kimya kimya. Crey Gift. Mnaendana.
Crey Gigy sio Crey Gift.
Yaani si wewe si
Achana hizo story niambie.
shwari.
Shwari.
Nilitegemea ni wakati nakupigia simu ukaniambia uko Sinza ningekukuta na Gigy. Yuko wapi?
Mimi niko Sinza ofisini dukani. Dukani kwangu. Yeye yuko busy na mambo yake.
Okay.
Yeah, yuko busy na mizunguko yake.
Sawa. Kumbe unapiga mbishi zako sasa hivi, unafanya biashara zako ni fresh kabisa.
Kadhaa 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 kadhaa, lakini duka ndo ambalo linaonekana, vitu vingine vipo private. Yeah.
Unafanya biashara gani?
Na duka la nguo, nguo za kike. European and American styles. Yeah.
Sawa. Kwa nini umechagua biashara ya nguo za kike mzee wangu? Unajua hii changamoto kubwa unaileta kwa Gigy ujue.
Hapana, ni market tu basi. Marketing na nini ni kitu ambacho nimekipanga muda mrefu, so najua wapi pa kuchukua nguo nzuri, kuwafanya warembo wapendeze, madada wapendeze. So yeah.
Umeanza kufanya biashara nguo ya kike tangu lini? Tangu umeanza kudate na Gigy au kabla ya kuanza kudate na Gigy?
No. Miaka 5 nyuma, toka kipindi niko China, nilikuwa nafanya lakini nilikuwa sina duka, nilikuwa sijafungua office. So nilivyorudi after 1 year ndo nikafungua office kama hivi, yeah. So
Kwa hiyo mara nyingi mizigo yako ambayo unauza hizi nguo za kike unachukua China.
China, yani China.
Mara nyingi nakuona Bongo, unafanyaje? Mzigo unakuja saa ngapi sasa?
Bongo sasa si kwa sababu ya corona, China hawajafungua mipaka bado.
Mara mwisho umeenda China lini?
2020 ilikuwa December ndo nimerudi. Yeah.
Una maintain vipi kufanya biashara ya nguo za kike? Unajua changamoto sana, moja kati ya kitu ambacho pia na imani kwa wafanya biashara hasa kwa mtu kama wewe, same time umri bado mdogo, una date na mtu ambaye pia ni maarufu, mtoto wa kike, unafanya biashara ya nguo za kike, una maintain vipi?
Kitu ni kimoja, sawa. Kuna mapenzi, kuna kazi. Sawa? Mimi ni mwanaume. Kiachana na mapenzi na vitu vya kufanya na majukumu, umeelewa? Kwa hiyo muda wa kazi ni kazi, Muda wa mapenzi ni mapenzi. Tukiongelea mapenzi na vitu vyangu vingi huko ndani na kwenye kazi pia na vitu vyangu vingi. So hapa ni kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Pia mwenzangu naye kwenye kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi.
Sawa, mapenzi mapenzi na kazi ni kazi.
Sure.
Na imani pia sisi waandishi wa habari tena zile za ndani kabisa, tunavyomuona Gigy ni mtu ambaye pia anaonekana na wivu sana, na unaposema swala la mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi, sometimes labda unachelewa, labda let's say kurudi home, au let's say wewe uko busy unafanya biashara, anakupigia simu alafu upokei. Hii waga haitokei maybe,
Sasa loje vitu vingine vya deep. Hayo ni mapenzi unaongelea. Yaani hayo ni mapenzi, sio kwamba nitakwambia kila kitu, hapana.
lakini kwa sababu tumeshaona mapenzi tayari yameshaenda viral.
Sasa kungekuwa na changamoto maana yake nisingekuwa hapa ofisini. Nisingekuwa naendelea na kazi. Lakini kwa nini mapenzi yapo na kazi ipo? Kwa sababu hamna changamoto kama hizo.
Let's say kwa mfano mipaka inafunguliwa, sometimes labda let's say hatuombi itokee, labda Crey anaumwa, sometimes anatakiwa yupo nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha kabisa afya yake inarudi vizuri kabisa. Tunafanyaje? Gigy huwa anakuja labda maybe kusaidia saidia kufanya biashara hizi nguo za kike ambazo unazifanya wewe.
Yeah, mbona anakuja sana, hujakutana na videos, snaps na nini. Anakuja sana, anavaa sana. Na hisi wateja kadhaa ambao washawahi kubahatika kumkuta wanajua. Yeah. Anapita sana, yani yeye pia ni msimamizi.
Sometimes
No matter nipo sipo, nimesafiri, nimefuata mzigo, yeye ndo atabaki anasimamia na mfanyakazi ambaye nipo naye.
sawa, biashara umeanza kitambo kidogo before hujaanza kudate na Gigy. Mna share chochote labda kwenye biashara sasa hivi, biashara yako ya nguo?
Sasa hivyo vitu vingine ni deep bro.
Pengine labda kushare, nadhani utakuwa hujanisoma.
Sasa hivyo ni vitu vyetu, vingekuwa ni vitu vya, ingekuwa ni vitu vya kuambia tungekuwa tushaambia, lakini hivyo ni vitu private. Chochote ambacho tutaka mkijue, ambacho tumeshare au vyovyote mtajua tu.
Mimi share ambayo naizungumzia sio lazima labda ameweka kiasi fulani cha pesa, hata kupromote kupitia brand yake ambayo pia tayari yeye ishakuwa star.
Sana. Ndo mtu pekee ambaye naweza kusema ni support sana mtandaoni. Na naweza nikasema ndo aliyeikuza hii biashara kwa asilimia kubwa sana. Namshukuru na tunaendelea kufanya kazi. Yeah, sure.
Mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa hivi. I think kama almost miaka mitatu miwili, eh?
Tunda miwili.
Okay. Mmesomana fresh kabisa, maisha yanaendelea kiroho safi.
Yeah, of course.
Nani alianza kuhamia kwa mwenzake?
Ya nini yote hayo? Ya nini?
Sio mbaya. Mimi nataka niingie kwenye mahusiano, maybe najifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia kwa mshikaji wangu Crey, kupitia kwa mshikaji wangu Gigy Money. Of course Gigy ni sister yangu, mshikaji wangu.
Hayo hutakiwi kuyajua. Hutakiwi kuyajua yoyote. Napoishi mimi, anapoishi yeye, hutakiwi kuyajua. Kwa tutakutana ofisini, tutafanya interview Kinyamwezi.
Lakini mnakaa wapi sasa hivi?
Ya nini yote hayo?
No, naweza ikawa jirani yenu Crey.
Ya nini yote hayo?
Kwani kukaa jirani na nyie vibaya?
Naishi Makongo, mimi naishi kwangu sehemu nyingine, lakini tunakutana, naweza kaja kwangu nikaenda kwake.
Wewe unakaa wapi?
Hiyo private. Yeah.
Kwa nini unapenda sana private?
Kwa sababu ndo maisha yangu halisia ambayo nilikuwa nayo. Either umenijua hujanijua, mimi ni mtu private always.
Sawa, umekuwa umedate na star sasa hivi. Watu wanakuona mara nyingi, sometimes Gigy anakupost kwenye social media, hata wewe wakati mwingine sometimes unampost kwenye mitandao yako ya kijamii, na tunaona jinsi ambavyo pia mara nyingi mnaonyesha mapenzi yenu. Unahisi kwa asilimia ngapi sasa hivi mapenzi unayopata kutoka kwa Gigy tofauti na mahusiano ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza?
Siwezi kuongelea mahusiano ambayo nimepitia, lakini mahusiano yangu sasa hivi nayafurahia sana, nayapenda sana, 100%. Yeah.
Unaposema kwamba mahusiano yako unayapenda 100%, watu wanasema Gigy ni mkorofi sana, ni mtata, hasa kwa watu ambao pia ana date nao. Yaani kwa mtu ambaye pia ana date naye. Maana nikisema wengi nakuwa nakosea kidogo.
Kwani wewe sio mtata?
Mimi mtata.
Kasirisha mtu akikukera, wewe sio mtata?
Sometimes mtata.
Kwa utata ni kitu ambacho kipo kwa kila mtu. Yaani hapo mtu amekukera, amegombana na wewe, unaelewa? Utata upo kwa kila mtu. Kikubwa ni kumuelewa mtu, kuelewana. Hakuna mapenzi bila kuelewana. Ugomvi upo, yani huwezi kukwepa. Lakini maelewano ndo kila kitu katika mahusiano. Ndio maana watu wanadumu. Sio kwamba kuna watu Kuna watu wengi wana ndoa zao za miaka 20, miaka mingi. Sio kwamba wagombani, sio watata, sio kwamba hawana tabia tofauti ambazo sio za kupendezana. The good thing kwamba wanaelewana, wanajua walipotoka, wanatambua wanapoenda, mipango na mapenzi tele. Basi.
Gigy mara nyingi akikwazika vitu vyake huwa anaviweka kwenye mitandao ya kijamii. Siku ambayo pia ukimkwaza Gigy akaweka mambo yako kwenye mitandao ya kijamii utaichukuliaje?
Mbona kashaweka mara kibao? Gigy ni mtu wa hisia, ni mtu ambaye ana hisia. Yeah, na kitu kama kimemkera, anaweza kashare na mashabiki zake na yeyote. She's a star, she's a celebrity. Anaishi kwenye line yake, chochote anachokifanya. Umeelewa? So yeah.
So kwa Crey akikwazika hatuyaoni kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Crey mambo yake ni private.
Yeah, mambo yangu private huwezi kuona.
Okay.
Yeah, utaona ambayo nimekuruhusu kuyaona, ambayo sijakuruhusu utayaona.
Kitu gani ambacho Gigy alishawahi kukufanyia ukakwazika ukasema da bana Gigy hapa amezingua, ni dai bana mimi sijui nifanye, najutia haya mahusiano. Siku ambayo umeona sasa Gigy leo kakia amekitifua kinoma noma.
Hakuna.
Hakuna. Kweli?
Ningekuwepo ningekuwa nishaachana naye. Kweli.
Pia.
Kweli.
Bana yeye. Kwa mara ya kwanza. Crey.
Na ya mwisho.
Na ya mwisho.
Ndio.
Ya mwanzo na ya mwisho. Hii ya juzi hujakwazika kweli bwana Lukamba alivyokuwa anabambia pale nyuma, yani yuko busy bwana Lukamba tu. Sema na tumeona ile clip imeenda viral.
Story zile zile. Si ndio?
No, nachozungumzia kwa sababu
Pia nikwambie mwanangu, sawa. Watu tuna mambo mengi ya kufikiria. Sawa? Biashara zinatumiza vichwa, mizigo bandarini inatumiza vichwa. Haya mambo sio ya kufuatilia, yaani mambo sio ya kunipotezea muda au kuwapotezea muda hata nyie. Sometimes watu inabidi mkue alafu mwache ushamba. Sawa? Kuweni smart, wazeni vitu vya msingi, fanyeni kazi, sio hivi vitu. Kwa siwezi kuongelea, niko busy na mambo yangu.
Crey, kwani Lukamba pia ni mshikaji wako eh? Huwa mnakutana kutana mna ball nini Kinyamwezi mara moja moja. Kinyamwezi.
Achana na stories za kishamba bro. Achana na majina ya kishamba.
Ushamba tena?
Watu tuna exposure, watu tumetembea, watu tunafanya vitu vingi. Tuna tabia nyingi ambazo hazionekani au hazijulikani, ambazo hata za Kitanzania. Umeelewa? Nawaza kazi, nawaza biashara yangu na familia. Haujui kama naitwa baba, uelewi?
Maira huyu, baba Maira au kuna mtoto mwingine?
Shamba bro.
Lukamba sema kakosea, lakini unatakiwa kuombe msamaha.
Kwa maana kama unakuwa kama sio Mnyamwezi.
Si umesema Kinyamwezi na kwani
Sasa sio Unyamwezi, huu sio Unyamwezi sasa. Huu ndio ushamba nilikuwa naongelea. Too serious bro.
sikia Baba Maira, tumalizie hii hapa ya mwisho Baba Maira. Maira katoka hapo. Baba Maira mwenyewe hataki kufanya interview, mambo ni mengi. Tumefika hapa tuweze kupiga naye story. Ni mambo ni ache mambo ya kishamba. Si ushamba wa namna gani tunaozungumzia hapa bwana Crey yeye ameusema huu ni ushamba. Hata pale Lukamba alipofanya kumbe pale inaweza kuwa ni ushamba. Tuache ushamba, si ndio eh? Ushamba unaozungumziwa ushamba unaweza kuwa ushamba zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.